Sasa pamoja na majukumu mengine, sisi kama wizara tunawajibika kuibua, kutambua na kuendeleza bunifu mbalimbali, kwa maana wale wabunifu na bunifu zinazotengenezwa na kuhakikisha kwamba tunaziboresha ili matumizi yake sasa yaende kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazo sisi kama nchi au kama dunia kwa ujumla wake. Sasa kama ambavyo mtaelezwa wakati wa mawasilisho mbalimbali, maadhimisho ya wiki hii ya ubunifu kwa mwaka huu yatafanyika pia katika mikoa 16, nadhani profesa alishataja hapa, na kuendana na slogan yetu ya ubunifu kwa maendeleo endelevu. Sasa wiki ya ubunifu kitaifa itahusisha majukwaa ya majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini, mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Sasa hiyo ni moja kati ya tofauti kati ya ugunduzi na ubunifu. Sasa ziko definition mbalimbali, lakini definition ya capitalistic ya kibepari ni kwamba ubunifu utakubalika kuwa ni ubunifu pale utakapoingiza hela, ndio sasa utaonekana kwamba huu sasa ndio ubunifu. Na kuingiza hela ni pamoja na kuboresha ule ubunifu ili uweze kuwa na gharama ambayo inaendana na mahitaji ya soko. Kwa mfano leo unaweza ukagundua simu ukatengeneza kwa kufanikiwa kuwa Mtanzania wa kwanza kutengeneza simu, lakini kwa jinsi ulivyotengeneza inabidi uweze milioni 4 ndio uweze kupambana sokoni. Sasa hiyo kidogo inaweza ikakwama. Kwa hiyo kufundisha elimu ya ujasiriamali ni muhimu sana katika muktadha huu. Mijadala hiyo vile vile itahusisha watafiti, wagunduzi, wabunifu, wadau mbalimbali na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja katika ubunifu na maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Vile vile maadhimisho haya yataambatana na maonesho ya teknolojia na bunifu mbalimbali, bidhaa zinazotolewa na taasisi zinazoshiriki zikiwemo taasisi za utafiti, maendeleo, vyuo vikuu, kambi za ubunifu, taasisi za kibiashara, wakala wa serikali, wizara na taasisi binafsi. Sasa jambo kubwa katika hafla ya kilele cha wiki ya ubunifu itakuwa ni utoaji wa tuzo mbalimbali. Kwa basi naomba kwamba sisi kama waandishi tusaidie sana kwa kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika matukio yote. Sasa naomba tu niseme kwamba kama ambavyo Sylvia alisema pale mwanzoni ni kwamba hakuna sisi kama wizara na hususan katika kipindi hiki mafanikio yetu yanategemea sana mchango wenu nyie kama waandishi wa habari. Nyie ndio ambao mmepewa jukumu, nyie kama wataalamu, kama Watanzania, lakini nyie kama sekta muhimu sana kuunganisha nchi kwa namna mbalimbali, kwa kufikisha habari, kwa kuhamasisha, kwa kuchochea, kwa kuibua na kadha wa kadha. Kwa naomba basi nichukue nafasi hii kuwaombeni tena, kwanza kwa kushukuru kwa kuja, lakini kwa kushiriki mjadala kama hii natumaini kabisa kwamba tunatoka hapa tuna uelewa mzuri kabisa wa pamoja wa nini kinaendelea, mwelekeo wa wizara, lakini hususan katika wiki yetu ya ubunifu. Basi naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru Bwana Joseph na timu nzima ya UNDP na wadau wote, European Union na wadau wote ambao wanaendelea kusupport innovation kupitia Funguo Project, taasisi za wizara, profesa na timu zako, COSTECH, DIT, VETA na Activate, Benki ya CRDB, NMB, Vodacom Foundation, Tigo, TBC, Clouds Media Group na taasisi zote za media.
Mheshimiwa mgeni rasmi, semina hii kama ambavyo mkurugenzi wa mawasiliano wa wizara ameeleza ni maalum kwa ajili ya kujenga uelewa pamoja kuhusu wiki ya ubunifu mwaka 2022. Wiki hii inaadhimishwa sambamba na mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Sasa surprisingly neno MAKSATU limekuwa popular kuliko Innovation Week, lakini kimsingi MAKSATU is a subset kwenye Innovation Week kwa sababu kuna shughuli nyingine nyingi zaidi ya MAKSATU.
Kwa hiyo tuna lengo kubwa ni kujaribu kuweka hamasa ya masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwenye jamii yetu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba tutakuwa na maadhimisho ya wiki ya ubunifu kitaifa, vile vile tumeweza kuhamasisha wiki ya ubunifu katika ngazi mbalimbali. Na kwa mwaka huu kwa kuanza tumeweza kuhamasisha mikoa 16. Kwa mikoa 16 itakuwa na activities mbalimbali ambazo zinalenga kuadhimisha wiki ya ubunifu mwaka 2021. Na mikoa hiyo nitaje kwa ufupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza, Zanzibar, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Kagera, Mtwara, Mara na Ruvuma. Kwa hiyo kwenye mikoa hii kutakuwa na events ambazo lengo lake ni kuhamasisha masuala ya ubunifu. Sasa katika mikoa hii tumewataka kuandaa majadiliano kwa njia ya seminars, kwa njia ya maonyesho, lakini lengo kubwa ni kuhamasisha, ni kupromote science, technology and innovation. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitaifa wiki ya ubunifu 2021 22 itafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei jijini Dodoma, na tutakuwa na shughuli mbalimbali kama ambavyo nitaeleza hapa chini. Lakini wiki hii itafunguliwa rasmi tarehe 16 na kufungwa rasmi tarehe 20 mwezi Mei 2022. Na kauli mbiu ya wiki ya ubunifu mwaka huu ni ubunifu kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi kabisa, wiki hii ya ubunifu itaambatana na shughuli mbalimbali. Niruhusu nitaje kwa ufupi. Namba moja, kutakuwa na majukwaa na majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini na duniani kwa ujumla, na mijadala hii itawahusisha wabunifu, watafiti na wadau mbalimbali wa ubunifu nchini pamoja na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ili kuhamasisha matumizi endelevu ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatarajia kuwa na mafunzo kwa wabunifu ikiwepo elimu ya ujasiriamali. Za lengo letu tunataka ubunifu uwe fursa za kiuchumi, ubunifu uwe fursa za kutengeneza ajira na hasa kwa vijana wetu. Jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa wiki ya ubunifu kutakuwa na maonesho ya teknolojia na bunifu mbalimbali zilizozalishwa na wabunifu wa Kitanzania, na tumetoa fursa kwa makundi mbalimbali kuonyesha bidhaa zao, na makundi hayo ni pamoja na wabunifu wachanga, taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vikuu, kumbi mbalimbali za ubunifu, wakala za serikali na taasisi binafsi. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki hii kama nilivyosema hapo awali itaambatana na kilele cha mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambapo washindi wale wa mwaka watapatikana wakati wa maadhimisho ya kilele cha wiki ya ubunifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati namalizia maelezo yangu, niseme kwa ufupi, maandalizi ya wiki ya ubunifu yanafanywa na wizara yako ikishirikisha taasisi zake kama COSTECH, NACTVET, VETA na DIT. Lakini wote hawa wanashirikiana kwa ukaribu na programu ya Ufunguo ambayo iko chini ya UNDP.
Ambayo inaanza tarehe 15 mpaka 20. Niwapongeze na kuwashukuru kwa ubunifu wenu kwanza mliouonyesha kwetu. Tumekuwa tukishiriki maadhimisho mengi, lakini niseme hili mlolifanya ni kubwa.
Kwa maana mmeona umuhimu wetu na mkaamua mtukutanishe hapa ili kuweza kutujaza, kutushibisha kichwa chetu kuhusiana na swala zima la ubunifu, ili tukitoka hapa tuweze kwenda kufanya kazi yetu vizuri. Kwa hiyo nawapongeza na kuwashukuru pia kwa niaba ya wenzangu. Dada Silvia, kama ulivyosema kwamba mmeanza na sisi hapa Dodoma, lakini sio mwisho, mtaendelea na Dar es Salaam. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo. Na pili, kama ambavyo umenitambulisha, mimi ni balozi wa mazingira. Kwa hiyo niwaombe wenzangu kwa kutumia jukwaa hili, kwa kutumia kalamu zetu, tutakapoenda kuhamasisha swala zima la ubunifu, basi tusisahau pia kuwaeleza Watanzania, wananchi na wabunifu pia wenyewe kwamba ubunifu wao watakaoufanya uende sambamba na swala la utunzaji wa mazingira. Jukumu hili ni letu sote, tulibebe kwa pamoja ili tuweze kuifikisha Tanzania kule inapotakiwa kufika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutoa shukrani kwa hili ambalo mmelifanya kwetu, mimi naomba nichukue nafasi hii kuahidi wizara kwamba hiki mlichokifanya hakitoishia hewani tu. Mmetuita kutupa mafunzo, tuahidi kwamba tutayatumia mafunzo haya kuweza kufikisha kwa jamii, lakini vile vile waelewe kwanza maana ya ubunifu ni nini. Kwa hiyo hamjapoteza muda wenu bure. Kuna kitu ambacho mtatupa na tutaenda kukifanyia kazi ili wote kwa pamoja tuwe na uelewa mmoja. Kwa hiyo tunawaahidi kuyafanyia kazi mafunzo haya ambayo mtakayotupa kwa usahihi kabisa. Niwapongeze kwa mara nyingine tena kwa ubunifu wenu ambao mmeanza kuonyesha hapa, na niwaombe ushirikiano ambao mmeanza kutuonyesha, kwa maana tunafanya kazi na wizara nyingi, lakini niseme kwamba Wizara ya Elimu kupitia kitengo cha mawasiliano mmekuwa na ushirikiano mkubwa sana katika kazi zetu za kila siku. Hamjawa kikwazo, mmetuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano huu uendelee na tunawaahidi kwenda kufanyia kazi yale ambayo mtatushibisha siku ya leo. Asanteni sana.